Labda nitoe mfano mwingine. Kuna maeneo ambayo ukienda ni kama watu wameitana, yaani kama kuna aina fulani hivi ya watu wameitwa, wenye nguvu, wenye fedha zao, wakaja wakadumbukizwa pale kwenye vile viwanja pa. Swali langu, hawa wengine wakati hawa wenye fedha wanachukua hivi viwanja, hawa wengine walikuwa wapi? Na kwa nini hili jambo liwe kwa ajili yao tu? Nani anawapigia simu? Na inakuwaje wanakuja wanajenga, zote ni nyumba zinazofanana? Kwa nini? Na hata ukimpeleka mtu ambaye hana hicho kiwango cha maisha, ukampa pesa, ukamwambia chukua hii pesa, kuna sehemu ambapo viwanja vimepimwa na vina square mita kadhaa, hebu shika hii fedha, nenda kanunue eneo pale, atakukatalia, atakwambia mimi siwezi kwenda huko, kuliko nikapoteze la yote square mita 1500 ninunue kwa milioni 60, si ni bora niende huko kwa Morombo ninunue kama moja. Mwambie mwenzako kiru. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana sehemu alipokusudiwa kukaa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana leo nataka ulipobadilisha hicho kiti, popote utakapohamia na kabla hujahama kwenda kwenye nyumba au mtaa wote, piga magoti kwanza, mshirikishe Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unichagulie sehemu pa kwenda kuishi. Kuna roho inakuchukua inaenda kuketisha sehemu fulani. Mimi sehemu na siku moja, kumbuka, nimejenga kwenye mtaa ambao walikuwa wanauza chang'aa. Haleluya. Nyumba hii hapa, hii nyumba wanauza chang'aa, matusi wanaoporomosha. Siku moja nilitoka kanisani, wanatukana, yani mapaka natafuta pa kujificha. Mungu anisaidie na nirehemu kama nilikosea. Nilichukua fimbo nikazunguka, niliwatandika. Alafu cha ajabu hakuna aliye react, walikuwa kama watu saba kimya. Tusamee mkuu, hatutarudia tena.
Amen.
Yani niliwatandika kweli, na mbingu ni shahidi. Baada ya mwezi mmoja, nakumbuka tulikuwa na maombi ya udongo hapa kanisa. Nikasema Bwana Yesu, sasa imetosha, hebu naomba hii mission iwe kamili. Kaja kwenye maombi ya udongo, nikaleta udongo hapa. Kesho yake wakainuka wakabomoa ile nyumba, wamepigana familia, vunja, yani ugomvi unaenda kwenye bati, huyu anashika nyundo anang'oa bati, huyu anashika beleshi anapiga nyumba teke, sijui anapiga, wote wakaondoka.
Amen.
Mpaka leo na kesho wameondoka.